Jina anaitwa Sadok Msigwa, muuza mbuzi hapa Vingunguti hapa. Kuhusu kalaa ya barabara hii iliyotupata kipindi cha mchakato wa Krismasi na mwaka mpya, wateja wetu wa mbuzi wengi wamesumbuka kutoka kwa miguu huku barabara kubwa kwenda barabara kwenda kule kwenye relini kuuza mbuzi. Sasa tulikuwa tunaomba serikali iangalie kampuni ili daraja limewekwa sasa hivi limepata mwezi mzima, gari haziendi huku, pikipiki haziendi huku, barabara imesimama. Sijui nasikia kuna wakandarasi wa mifereji hawa hawajalipwa hela mpaka leo. Sasa tulikuwa tunaomba vipi, kwa sababu meya wa Vingunguti na diwani wa Vingunguti atufanyie mpango, atufikie, waite wananchi tufikie, magari yapite, pikipiki zipite, hii minondo iwekwe pembeni, tuangalie mazingira mengine. Lakini kwa sasa hivi sisi wauza mbuzi tunakufa njaa, magari kama yanapaki hapa nao wanakufa mpaka azunguke airport huko na huko mpaka sasa. Tutashangaa leo diwani anakuja hapa anatuambia wananchi wangu, anakuja asimama, anatakiwa yeye ate bwana, wananchi kweli mmechoka kwa hali halisi, muona hii hali halisi hii wote sisi tumekufa njaa hii sikukuu hii, hebu mwingia mwaka mpya tumekufa njaa. Kwa hiyo sisi tunaomba bwana Mheshimiwa Kumbilamoto, kwa hali ilivyo ya sasa hivi, si ndio bwana, na kwa hali maisha yenyewe yalikuwa magumu, yani daraja tunaomba leo lifikiwe, magari hapa apite, hata kwa mikono hata kwa machepe, sisi tuko tayari wananchi wapo, kwa tumechoka, kwa sababu mkandarasi toka alivyojenga daraja linapata mwezi karibu moja na nusu. Angalia kama huyu mama alikuwa anafanya biashara yake pale, kavunjiwa pale, sasa hivi pale kavunjiwa pale biashara yake pa kufanya hana. Sasa huyu mama atakula nini huyu? Kwa liji daraja. Hili daraja bora lingeachwa lile la zamani, tulikuwa tunapata riziki tu, magari yanapita. Sasa leo wamelibomoa, wameliacha, sijui nasikia wamehamia machinjioni huko mbele huko. Sisi tumechoka. Kwa kifupi bwana, mimi naitwa mgombea vile vile huko. Mimi nimechoka. Kwa yani nimechoka kwa kifupi, litoke tu ili daraja kama ikiwezekana, wananchi si tupo tulifikia. Au
Mimi kwa jina naitwa Rita au Manka. Kilio changu ni kwa sisi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Toka walipobomoa huu mtaro hatufanyi biashara, tumehamishia biashara pembeni. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais atusaidie kusimamia ili waanzie hapa kwa kwenda Barakuda, tofauti na sasa hivi walivyoenda kule mwisho.
Mimi ndio mlinzi wa halmashauri ya jiji palikuwa zamani Mzani. Kwa hiyo imegeuzwa kuwa njia ya wafanyakazi, wafanya bodaboda, bajaji, magari kupita katika eneo hilo. Kwa hiyo ni adha kubwa sana. Kwa hiyo naomba mtusaidie barabara kidogo iende chap chap.
Fursa hii kuwashukuru East Africa TV kwa kuweza kuja kunitembelea ofisini, lakini vile vile niwashukuru kwa kuweza kuibua mambo mbalimbali ya kijamii, na sisi kama viongozi tunapata fursa ya kuyafanyia kazi ya changamoto za wananchi. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais, amewekeza mradi mkubwa sana wa kimkakati pale Vingunguti wa machinjio takriban bilioni 13.49 ameweza kutuwekezea pale, lakini kukawa na changamoto kubwa ya sehemu ya kushushia mifugo, na nimshukuru Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo Manispaa ya Ilala tununue nyumba zisizopungua takriban 14 ambazo ziko jirani na machinjio. Na hapa nishukuru baraza la madiwani na mkurugenzi, tayari tumeshaweza kuzinunua zile nyumba. Maana yake itakuwa sasa ni sehemu ya kushushia mifugo kupumzika kabla haijaenda kuchinjwa. Lakini vile vile kuna plani ya ujenzi wa reli. Kwa hiyo mifugo itakapotoka mkoani ina maana itaingia moja kwa moja na treni kuja kushusha katika ile eneo ambayo tumenunua nyumba hizo hizo. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa wafanyabiashara wale 2000 au 1500 waliokuwa ndani ya machinjio ya zamani, ni kwamba machinjio mpya ikishaisha ni lazima wale watafutiwe eneo. Alikuja nini waziri mkuu akatoa maelekezo hayo ambayo ameyachukua kwa rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, na tayari manispaa ya Ilala tushalipa fidia nyumba kadhaa, na hiyo eneo tumeshalipata zaidi ya milioni 500 tumelipa fidia, na pale sasa itakuwa ni sehemu ya kuweka mabucha. Maana yake sasa mtu atachinja ng'ombe yake katika machinjio mpya ya kisasa, ataleta katika ile eneo, fidia tayari tumeshamaliza. Lakini vile vile kukawa na changamoto ya barabara kutokea kwenye mataa kuelekea Barakuda. Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mara ya kwanza ameweza kutuingizia takriban bilioni 2.2, na niwapongeze na niwashukuru sana ndugu zetu wa TARURA, hususan meneja wetu wa Ilala ndugu yangu Samueli. Kwa kweli mkandarasi yuko site na barabara inajengwa kwa kasi kubwa. Lakini leo nitoe agizo na niwape pole sana wafanyabiashara wa mbuzi. Walikuwa wana changamoto kubwa kwamba wateja walikuwa wanashindwa kuingia kipindi cha Krismasi na mwaka mpya kutokana na ujenzi ambao unaendelea. Lakini leo hii natoa agizo kwa meneja wa TARURA aweze sasa kuifungua ile barabara ya kwenye mataa kuingia pale lelini ili wafanyabiashara wale wa mbuzi waendelee kufanya biashara zao Kama kawaida, kwa sababu hatua iliyobaki ni ya kujenga mifereji na kuweka lami. Kwa sababu bado wanatengeneza miundombinu ya mifereji, kwa kuna uwezekano kabisa ile barabara kupitika na pale tutaweka vizuri tu kufikia yale mashimo. Lakini kilio kikubwa cha wafanyabiashara ya mbuzi, niwapongezeni sana East Africa TV, nimekiona. Niseme tu kwamba niwatoe hofu. Serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli imewekeza kabisa kwa wananchi wanyonge, wananchi wa kawaida. Na ndio maana zamani tulipotokea huko wale wafanyabiashara wa mbuzi ilikuwa malori ya manispaa inakwenda inachukua ng'ombe zao, inachukua mbuzi zao, inaondoka nazo kwa sababu wanafanya biashara pasipo sehemu salama au sehemu ambayo imetengwa. Lakini Rais Magufuli akatoa maelekezo kwamba awamu yake yeye hii ya tano asibuguziwe mfanyabiashara yoyote. Kwa sisi kama manispaa jukumu letu sasa ni namna ya kuwatafutia eneo. Niwaombe wafanyabiashara wa mbuzi wa maeneo ya Vingunguti watulie, wasiwe na wasiwasi. Tayari tushamaliza wafanyabiashara wa 2000 tushapatia eneo, lakini na wao vile vile serikali haijalala, manispaa yao haijalala, tutawatafutia eneo ili mradi waweze kufanya biashara zao kwa uhuru na usalama, kwa sababu ukiwaondosha wafanyabiashara wale wa mbuzi Vingunguti, ina maana uchumi umesimama. Uchumi umesimama kuanzia wenye nyumba, kuanzia wenye mabaa, wenye mahoteli na hawa wafanyabiashara ndogo ndogo kuanzia mamalishe na wafanyabiashara wa kawaida. Kwa hiyo serikali hilo tunalijua na ndio maana tumewaacha wafanyabiashara zao.